Amen. Barikiwe sana na Mungu. Leo ni siku nyingine tena Mungu ametupa kwa ajili ya kufundishana maneno ya Mungu. Tunaendelea na somo letu tuliloanza nalo toka kipindi vilivyopita, bado tunaendelea nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Isaac Watson Mwakitalu, ni mwalimu wa neno la Mungu. Nitaomba kwa ajili ya kufungua kipindi chetu. Bwana Yesu Kristo Mfalme, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya wema wako. Angalia wakati huu tunajifunza maneno yako. Njoo Yesu, tufundishe sawasawa na mapenzi yako. Mfundishe baba huyo, mfundishe mama huyo, kaa nao waelekeze, Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tunaendelea na somo letu tuliloanza nalo kwenye vipindi vilivyopita. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na somo linasema nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari, yatupasa kuwa makini. Nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari, yatupasa kuwa makini. Tukajifunza kadri Roho Mtakatifu alivyotuwezesha, tukasema mambo ya kufanya kwenye hizi nyakati. Kipindi kilichopita tukazungumza kwa habari ya kazi za shetani kubwa kwenye hizi nyakati, na tukaishia kazi ya tatu. Lakini siku ya leo Mungu ametupa kibali ya kuendelea kuzisema kazi zinazoendelea, na nikazungumza kwamba naposema kazi za shetani haimaanishi Mungu anatuzungumzisha ili atutishe, bali Mungu anatuzungumzisha ili kutufundisha tuelewe na tuweze kumpinga shetani kwa uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi namba nne ya shetani, kuhakikisha hakuna atakayeingia katika makao ambayo Mungu kaenda kutuandalia. Kazi ya shetani namba 4 ni kuhakikisha hakuna atakayeingia kwenye yale makao ambayo Mungu ameenda kutuandalia. Kwa sababu kwenye Biblia kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 2 mpaka wa 3, Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 2 mpaka wa 3, anazungumza anasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno ya Yesu Kristo ambayo alizungumza na wanafunzi wake na anatuzungumzisha mpaka sasa hivi kwamba ameenda kuandaa mahali, ameenda kuandaa makao kwa Baba yake kwenye makao mengi, ili alipo yeye na sisi tuwepo. Sasa kazi kubwa ya shetani ni kuhakikisha hatuingii kwenye yale makao ambayo Yesu Kristo ameenda kutuandalia. Ni kuhakikisha tunakosa yale makao ambayo Yesu Kristo ameenda kutuandalia. Kwa hiyo Mungu anatuzungumzisha kitu cha namna hii ili tuliookoka tusimame imara kupigania kile tulichokipata, na sisi tusimame imara kwenye maombi ili tuwavute na ambao hawajaokoka waokoke, ili waingie kwenye yale makao ambayo Mungu ameenda kuyaandaa, ambayo Yesu Kristo alizungumza, alitoa ahadi kwamba naenda nikaandae alafu nitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla hajarejea Yesu, shetani yeye ana kazi ya kazi kubwa ya kuwaangusha hawa watu wasiwepo kwenye yale makao, bali wawepo kwenye adhabu ambayo ameandaliwa yeye na malaika zake, ameandaliwa yeye na watu walioasi pamoja naye. Kwa hiyo kitu msingi ni kuelewa kitu cha namna hii, ni kuelewa mambo ya namna hii, ili tunapompinga shetani tumpinge kwa akili, ili tunapompinga shetani tusimpinge bila kuwa na uelewa, tusimpinge bila kufahamu.
Ni lazima tujue analenga nini na sisi tulenge kumzuia hicho anacholenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatuzungumzisha kitu cha namna hii ili sisi tuliookoka tuzidi kushika tulicho nacho. Na wewe ambaye hujaokoka uje uokoke ili uweze kuingia kwenye yale makao. Sababu shetani anavyozuia usiokoke, maana yake hataki uingie kwenye yale makao. Na kama hataki uingie kwenye yale makao, anaelewa kuna nini kwenye yale makao, anaelewa kuna raha gani kwenye yale makao. Kwa hiyo ni vyema ukashituka haraka, ni vyema ukafanya haraka, ni vyema ukafungua moyo wako ili Yesu Kristo aingie ndani yako. Ni vyema ukamwamini Yesu aingie ndani yako upate wokovu ili uweze kuingia kwenye yale makao. Tukiendelea tena kusoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 26. Yohana Mtakatifu 12 mstari wa 26, mstari wa 26. Yohana 12 mstari wa 26 anasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Bwana Yesu asifiwe. Anaweka nukta. Nitarudia kusoma. Anasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Na anaendelea maneno mengine, ila mimi nitaishia hapo. Anazungumza mtu akinitumikia na anifuate. Sasa unaweza ukamtumikia Mungu na usimfuate Mungu. Ndiyo kazi ya shetani. Kwa hiyo Mungu anatutazamisha kitu cha namna hiyo ili unapotumika usiangalie nyuma. Unapotumika utumike katika misingi yote. Unapotumika utumike katika njia iliyo sahihi, ili asije shetani akakutoa kwenye ile ahadi ambayo Yesu Kristo alituahidi. Ili shetani asije akakutoa kwenye ile ahadi ambayo Yesu Kristo kabla hajaondoka aliizungumza kwamba anaenda kutuandalia makao, anaenda kutuandalia mahali. Sasa shetani yupo kwa ajili ya kupiga fikra zetu ili zisifanye kazi sawa sawa, ili zisiamue maamuzi yaliyo sawa, ili tuweze kuamua maamuzi ya kutoka kwenye yale makao. Sasa Mungu anatupa somo la namna hii ili tujifunze, tuelewe, tusitoke. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze, tuelewe, tuendelee kushika tulicho nacho. Tujifunze, tuelewe, tuendelee kubaki kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 11, Wakorinto wa pili sura ya 11, sura ya 4, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Anazungumza ambao ndani yao Mungu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa dunia hii anapofusha fikra za watu wasipate wokovu, ili kusudi wasiweze kuingia kwenye yale makao. Anapofusha fikra ili wasiweze kupata kitu kilicho sahihi. Anataka avune watu wengi kuingia nao kwenye jehanamu ya moto. Sasa Mungu anatuzungumzisha ili tuelewe, ili shetani anapokuja na mbinu hiyo ya kutupofusha fikra, basi tusimame kwenye maombi kuziombea fikra zetu. Tusimame kwenye maombi kuwaombea hata ambao hawajaokoka. Mungu akomboe fikra zao, Mungu akomboe mawazo yao, ili yaamue kitu kilicho sahihi, ili yaamue mambo yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe unayenisikiliza haujaokoka, ni muhimu kuzingatia kitu cha namna hii. Shetani hapendi wewe kukuona unapata yaliyo mema.
Hapendi kuona unapata yaliyo mazuri. Kwa hiyo ni lazima apambane sana ili kukutoa kwenye hayo mema. Kwa hiyo Mungu na yeye huinua masomo tujifunze ili kusudi tuelewe na tuweze kumpinga huyu shetani na tuweze kumkataa huyu shetani. Kwa hiyo shetani anapozuia mtu asiingie kwenye yale makao, kitu cha kwanza anapiga fikra. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kuomba kwa ajili ya fikra. Ni muhimu kuziombea fikra zetu. Anapiga fikra za watu waliookoka kwa sababu ndani ya fikra ndimo kuna maamuzi. Ndani ya watu waliookoka wakipiga fikra, uwe na uhakika watafanya maamuzi ya kumwacha Mungu. Na mtu asiyeokoka fikra zake zimepofushwa, uwe na uhakika piga ua garagaza, hawezi akafanya maamuzi yaliyo sahihi ya kuja kwa Yesu. Kwa hiyo Mungu anatuzungumzisha tuelewe, tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kitu cha tano, shetani ana kazi ya kuhakikisha mbingu hazipati furaha. Shetani ana kazi ya kuhakikisha mbingu hazipati furaha. Tukisoma Luka Mtakatifu sura ya 15, Luka Mtakatifu sura ya 15, Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 7, Biblia inasema, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubue. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza, anasema kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja akitubu. Sasa fikiria ni huzuni kiasi gani mbinguni kwa watu ambao hawajatubu milioni 1. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kuhakikisha ufalme wa Mungu hauipati furaha ambayo inazungumziwa kwenye Biblia. Sasa Mungu anatupa kitu cha namna hii tujifunze, ili tusimame imara kumpinga shetani. Tusimame imara tuliokoka kuomba kwa ajili ambao hawajaokoka, ili tusifurahishe mbingu, kwa sababu shetani kazi yake kuziuzi mbingu. Sasa sisi tuliokoka na tupo ulimwenguni, tumeaminiwa na Mungu, ni lazima tusimame tuombe, tusimame kwenye maombi kuomba kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka ili wapate wokovu, na sisi wenyewe tushike tulicho nacho, tusije tukaacha wokovu, ili kusudi asije akapata kibali cha kuhuzunisha mbingu, asije akapata kibali cha kufanya mbingu zikahuzunika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani nimezungumza kwamba anashikilia fikra za watu ili wasipate wokovu, ili mbingu zisifurahi. Anashikilia fikra za watu ili wasipate kuamua maamuzi sahihi, kwa sababu ndani ya fikra ndipo kuna maamuzi. Kwa hiyo anashikilia hizo fikra ili hawa watu wasiamue maamuzi sahihi. Na sisi walokole tukibanwa kwenye fikra, uwe na uhakika tutaamua maamuzi ya kuacha wokovu, tutaamua maamuzi ambayo hayatopendeza mbingu, tutaamua maamuzi ambayo yanachukiza mbele za Mungu. Kwa hiyo kitu msingi Mungu anatuzungumzisha tunapoomba, ni vyema kuziombea fikra zetu, ni vyema kuomba kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka, Mungu akomboe fikra zao. Na wewe ambaye hujaokoka, ni vyema kurudi kwa Mungu unaposikia neno hili, ili uweze kuokoka, uweze kujisimamia, ili shetani asiweze kukuangusha, ili shetani asiweze kukutoa kwenye mstari ulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia kitu cha namna hii, kwa sababu shetani hapendi watu kuona wanafanikiwa, hapendi kuona mbingu zinapata furaha, hapendi kuona mbingu zinafurahi. Kwa hiyo ni lazima apigane sana. Kwa hiyo na sisi tulio ndani ya mbingu ni lazima tupigane sana, ni lazima tumshinde shetani kama anavyozungumza kwenye Biblia. Sasa tutamshindaje shetani? Ndiyo Yesu Kristo anaachilia maarifa ya namna hii ili tujifunze, tuelewe, alafu tupate mwanga wa kumshinda Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha sita, shetani kazi yake ni kuhakikisha Ufalme wake unavuna watu wengi wa kuingia nao katika adhabu aliyoandaliwa yeye shetani na malaika zake. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha anavuna watu wengi kwenye ufalme wake, ili apate watu wengi wa kuingia nao kwenye adhabu aliyoandaliwa yeye na malaika zake. Ukisoma Ufunuo sura ya 20 mstari wa 10 anasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya atatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza shetani mwenye kuwadanganya. Kwa hiyo anatudanganya ili kwenye ile adhabu tuwe pamoja naye. Sasa Mungu anatuzungumzisha ili tusidanganyike na madanganyo ya shetani. Tusidanganyike na madanganyo ambayo shetani anayainua, ili kusudi tuwepo katika zile raha ambazo Mungu ameandaa, tusiwepo katika ile adhabu ambayo shetani ameandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatukuandaliwa sisi, aliandaliwa shetani na malaika zake. Kwa hiyo sisi tumeandaliwa mbingu. Kwa hiyo Mungu anatutazamisha ili kusudi tuweze kusimama kwenye njia sahihi kwenye hizi nyakati. Tuwe makini kwenye hizi nyakati. Shetani anapoinua vikwazo vyake, shetani anapoinua majaribu yake, shetani anapoinua mambo kaza wa kaza, tuweze kumshinda, tuweze kumpinga na tuweze kubaki katika njia iliyo sahihi, ili atakaporudi atukute tupo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu cha saba na cha mwisho kukitaja mimi siku ya leo kwenye kazi za shetani, kitu cha saba. Lakini kwenye Biblia ukisoma vizuri, anatazamisha kazi nyingi za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuhakikisha dira ya wokovu inapotea. Ni kuhakikisha dira ya wokovu inapotea. Ninapozungumzia dira ya wokovu, ninazungumzia kwa habari ya muongozo wa wokovu. Na anayeleta dira ya wokovu ni Roho Mtakatifu. Asipokuwepo Roho Mtakatifu, uwe na uhakika dira ya wokovu haipo duniani. Kwa hiyo ndo maana Mungu akazungumza kwamba nitamleta Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ili aachilie dira ya wokovu, aachilie muongozo sahihi wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anazungumza kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 13. Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 13. Sura ya 16 mstari wa 13. Anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote mtakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Anazungumza atakapokuja huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo asingekuja, uwe na uhakika dira ya wokovu isingekuwepo. Ilibidi Roho Mtakatifu aje kwanza, ndipo dira ya wokovu iwepo. Sasa Roho Mtakatifu yupo ulimwenguni. Sasa watu wa ulimwenguni wakimkataa Roho Mtakatifu, pia dira ya wokovu haitokuwepo. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kuwakamata hawa watu wasiamini kwa habari ya Roho Mtakatifu, wasiamini kwa habari ya kumpata Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kitu msingi ambacho Mungu anatukumbusha kwamba ulikuwa uamini kwa habari ya Roho Mtakatifu, ni vyema ukaamini kwa habari ya Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndio anayeweza kutuongoza vizuri katika wokovu tulio nao, ili tuweze kupita vikwazo vyote tunavyopitia, na ili tuweze kuenda mbinguni, na ili tuweze kunyakuliwa siku ya mwisho. Asipokuwepo Roho Mtakatifu hauendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima awepo Roho Mtakatifu ndipo dira ya wokovu iwepo.
Kwa hiyo ni lazima tuombe Roho Mtakatifu atawale kwa kiwango kikubwa ndani ya mioyo yetu, atawale kwa kiwango kikubwa ndani ya mioyo ya watu wote, ili dira ya wokovu izidi kuwepo, ili dira ya wokovu izidi kuendelea, ili shetani asipate kile amekusudia, asipate kile ambacho anakusudia kupata. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya leo nitazungumza kwa habari ya hizo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya kazi za shetani. Nimeishia hapo. Lakini kipindi kijacho tutaendelea kadri Roho Mtakatifu atakavyotufunulia kujifunza katika somo hili hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani niombe kwa ajili ya watu wanaotaka kuokoka. Tamani niombe kwa ajili ya wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Na niombe kwa ajili ya watu wanaomhitaji Roho Mtakatifu aingie ndani yao na kuongoza maisha yao. Bwana asifiwe sana. Lakini kwenye habari ya kumtaka Roho Mtakatifu inahusisha wewe kufungua moyo wako. Anazungumza kwenye Ufunuo 3:20, fungua moyo wako ili aingie ndani yako. Kwa hiyo ukifungua moyo wako anaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ni lazima uokoke. Kitu cha pili ni lazima ubatizwe. Kitu cha tatu ufungue moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuokoka na unanisikiliza kwenye hichi kipindi, umeamua toka moyoni mwako unatamani kuokoka, basi nifatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi mwenye dhambi, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua au kutokujua. Yesu nisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu nipokee. Amen. Nitaomba maombi mafupi kwa ajili yako, alafu utakuwa umeshaokoka. Bwana Yesu Kristo, asante kwa ajili ya baba huyo, asante kwa ajili ya mama huyo, asante kwa ajili ya kaka huyo na kijana huyo na binti huyo. E Mungu, wamekubali kufuatisha sala hii, wamekubali kuokoka Bwana, wamekubali kurudi kwenye makao yako, mfalme wa amani. Ninakusihi wapokee. Roho zote za shetani ninazipinga, hazina mamlaka kusimama juu yao, hazina mamlaka tena juu ya wala kupata nafasi juu ya maisha yao. Katika jina la Yesu ninawaweka wakfu mbele zako, wakawe watu wako, ukawaongoze Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki uliofuatisha sala hii, na uwe na uhakika Mungu amesha kusamehe. Kwa hiyo yakubidi kutafuta sehemu sahihi ili uweze kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani niombe kwa ajili ya wagonjwa na wenye mahitaji, kwa ajili ya wagonjwa na wenye mahitaji. Kwa hiyo kama ni mgonjwa, shika panapokuuma, niombe kwa ajili yako, na kama una mahitaji yoyote, weka mkono kifuani kwako ili niombe kwa ajili yenu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya baba huyo, asante kwa ajili ya mama huyo, asante kwa ajili ya kaka huyo. Angalia, Yesu ametambua kwamba kwako ndiyo kuna msaada peke yake. Nawe Yesu wamekubali mfalme wa amani kurudi kwako. E Mungu, angalia mahitaji yao, angalia shida zao, angalia magonjwa yao. Ninakusihi Yesu ukapite na kuponya na kukausha magonjwa yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho zote za shetani zinazowafuatilia, roho zote za shetani zinazoshika maisha yao, zinazoshika miili yao, ninaziapisha kuachia kwa jina la Yesu. Roho zote zinashika mafanikio ya baba huyo, zinashika mafanikio ya mama huyo, zinazuia kusonga mbele kwa baba huyo, kusonga mbele kwa mama huyo, ninaziapisha kuondoka kwa jina la Yesu. Magonjwa ninayapisha kutoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninataja uzima, ninataja kusonga mbele, ninataja mafanikio katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa unatenda na unaendelea kutenda katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki na uwe na uhakika Mungu amekuponya.
Bwana Yesu asifiwe. Natamani niombe sala fupi kwa ajili ya watu wanaohitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua moyo wako, haijalishi uko sehemu gani, Roho Mtakatifu ataingia ndani yako. Bwana Yesu Kristo, mfalme wa amani. Angalia baba huyo ana uhitaji, anakuhitaji wewe mfalme mwenye nguvu. Roho Mtakatifu ingia ndani yake na uongoze maisha yake. Ingia kwa baba huyo, ingia kwa mama huyo, ingia kwa kaka huyo, kwa kuwa umefungua mioyo yao. Nawe Yesu umesema watakapofungua mioyo yao unaingia ndani yao. Roho Mtakatifu, ninakusihi uingie ndani yao, ninakusihi utawale maisha yao, ninakusihi utawale maisha yao, ninakusihi uongoze maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Asante, amen, amen. Mungu awabariki wote mliokuwa pamoja nami kunisikiliza toka mwanzo wa kipindi hichi mpaka sasa tunapohitimisha kipindi hichi. Sasa nitaomba kwa ajili ya kuhitimisha. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya wema wako. Angalia wakati huu ninahitimisha kipindi hichi. Asante kwa kuwa ulikuwa pamoja nasi toka tunaanza mpaka tunahitimisha. Katika jina la Yesu Kristo ukaendelee kuwa pamoja nasi hata katika vipindi vijavyo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki wote mlionisikiliza kwa njia ya mtandao, kwa njia ya TV na kwa njia ya redio. Mlionisikiliza, mbarikiwe na Mungu wote.